Wabarakatuh. Hebu Waislamu tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Waislamu peke yake. Tuteremshe mikono chini. Wakristo tuko wangapi hapa? Nione mkono juu. Wakristo. Ukijijua ni Mkristo, enua mkono wako juu, wala usiogope chochote. Wewe ni Mkristo kaka? Wewe Mkristo, njoo. Njoo rafiki yangu nikusalimie, usiogope kitu kama. Pita tu. Njoo tu rafiki yangu, njoo. Pita tu kamba uende pale nikusalimie. Omar Uleli, nenda wapi? Mkaribishe rafiki yangu huyu, najua wote hawapo wale. Ehe, nenda pale rafiki yangu ili nikupatie mambo yaliyokuwa ya muhimu kabisa ya samaiki kwa kule kule. Najua kwa sababu zinalia muziki sana hapa. Ndio ile kule kabisa iko tayari, mimi natumia ya kamba tu. Kwa noja niwekea lakini hana. Kaka, habari yako?
Nzuri.
Habari ya nyumbani.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Joel. Joel.
John. Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Okay, John Mkristo. Hii peleka. John Mkristo, eh?
Ndio.
Unashiriki kanisa gani?
Pefa Church.
Pefa. Asante sana. Karibu rafiki yangu bwana John. Feel free. Sasa nikuulize kitu kidogo tu.
Uliza.
Wewe ni kabila gani?
Duruma.
Ehe. Haya, ninatengini mwako mukare nini? Sambi zikala namba he. Unaelewa namba?
Ndio.
Nasema hivi, we unampenda Yesu?
Ndio.
Asante sana. Unamfuata?
Napata Mungu, sipati Yesu.
Ni kweli wewe unamfuata. Wewe dini yako dini gani umesema?
Kristo.
Kristo. Mkristo. Na Yesu alipokuwa duniani naye alikuwa dini gani?
Alikuwa Mkristo.
Andiko lipi? Unalo andiko linalosema Yesu alipokuwa duniani alikuwa Mkristo? Mwabaye. Kunalo hilo andiko linalosema Yesu alipokuwa duniani alikuwa Mkristo? Lipo? Kama hakuna sema hakuna tu.
Hakuna.
Ni kweli. Na mimi nilijua wewe huna. Mimi nilikuwa nishajua wewe huna. Na si eti wewe huna, ni halipo na halitokuwepo, na mpango wa kuwepo pia haupo. Sasa kama Yesu hakuna andiko alikuwa Mkristo, wewe unaonaje mimi nikupe andiko Yesu alikuwa Muislamu ndani ya Biblia, utanikubalia?
Nipe nione.
11:28, 29.
Kitabu gani?
Mathayo.
11:28-29.
Mathayo.
Mathayo Mtakatifu. Inasema 11:28-29, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mathayo inasemaje? Naam. Safi.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam. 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 Sasa Uislamu ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu. Kwa hivyo Yesu anaposema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, anasema mimi ni mpole na Muislamu wa moyo. Kwa sababu Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu. Total submission to the will of God. Kunyenyekea na kukubali na kutii amri za Mungu na kukataa alichokikataza. Ndio Uislamu. Ndio maana Yesu akaenda msikitini, wewe unaenda kanisani. Yesu akasujudu, wewe unapiga magoti. Yesu alitangaza Mungu ni mmoja, wewe unahubiriwa Mungu ni watatu.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu wote ni watatu. Kisha wanakwambia hey, don't say three, say one in Jesus name. Yesu alipohubiri ulimwenguni alikuwa anavaa kanzu, wenzetu mnadunga koti na tai. Biblia, Yesu alifundisha mtu akifa lazima azikwe na sanda. Wenzetu hamzikwi na sanda, mnazikwa na vitu vingine, mnavikwa koti, tai, kiwi, miwani, kepu, saa, vest, bukta, laini ya U, Safaricom, Zain, Orange, kitambulisho, title deed, Nokia, Speedo, charger Nokia, memory card na bamba mbao mbao. Zote hizo rafiki yangu unakwenda nazo ni ofisini kule. Silimu rafiki yangu, twende msikitini. Hii ndio dini ya haki. Hamna dini yoyote duniani zaidi ya Uislamu. Uislamu ndio dini ya kweli. Kwa hivyo kuwa Muislamu, twende msikitini tukamwabudu Allah, Mungu wa kweli. Mambo ya kuambiwa kuwa kuna Mungu watatu ndani ya mmoja, sasa changanya wote wanakuwa wangapi? Tatu we mkomu tahu zikala ndani ya mwenga zosini zinakala ngapi?
Nne.
Kwa hivyo ukiambiwa tatu ndani ya moja zinakuwa ngapi?
Mungu si watatu, Mungu ni mmoja.
Una hakika na hii Holy Trinity,
Ndio. Nini?
utatu mtakatifu, unaukataa? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe unapinga.
Mimi napinga, najua Mungu ni mmoja.
Kwa hivyo hakuna mambo ya Mungu Baba na Mungu Mwana.
Hao ni watu waliandika.
Watu gani sasa? Wabunge ama kina nani? Walioandika ndiyo kina nani sasa? Afu rafiki yangu, mbona tena unaangalia kwingine?
Ananiambia mimi kana kwamba mimi ndio nimemuuliza.
Sio wewe, yani huyu hapa wewe. Nasema hivi, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, walioandika kina nani? Nani waliandika?
Ni watu.
Walitumwa na nani?
Hawakutumwa na mtu.
Kwa hivyo walijiandikia wenyewe.
Ndio.
Ndio maana wewe unapinga Mungu Baba, Mungu Mwana.
Najua Mungu ni mmoja peke yake.
Sasa wewe nataka unisaidie kazi, wewe tusaidiane.
Haya.
Kumbe wewe ni mtu mzuri sana, mimi nilikuwa sijui. Wewe ni mtu wa maana. Sasa wewe nataka tusaidiane, watangazie Wakristo wote wa Mazera kwamba acheni tabia ya kusema kuna Mungu Baba, Mwana na Roho. Watangazie wewe mwenyewe, wasiki wewe watakusikiliza. Nikiongea mimi watasema kwa sababu huyu Muislamu. Sasa wewe Mkristo mwenzao waambie.
Watu wa Mazera, Mungu ni mmoja peke yake. Hakuna Mungu watatu, hakuna Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kuanzia leo mjue Mungu ni mmoja.
Takbir.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Good.
Imeeleweka. Umeona umenisaidia kazi rafiki yangu. Yaani wewe rafiki yangu mimi sijapata best mzuri kama wewe bwana. Wewe rafiki yangu smart kabisa. Yaani wewe unanisaidia kazi sio mchezo. Mungu wawe watatu si ngumi zitakazotokea hizo rafiki yangu. Maana Mungu mmoja angekuja na mikwara. Mimi Mungu mkubwa ninasema kila siku kunakuwa usiku na mchana. Mimi Mungu mkubwa nina wivu, kuanzia leo kutakuwa usiku miaka 200 ijayo, hakutakuwa na mchana. Na kweli utakuwa unalala, ukilala hata kazi unafanya na mataa. Mungu wa pili ndiye angekuja na mikwara. Mimi Mungu wa pili ninasema kila siku huwa mvua inanyesha alafu inaondoka, inanyesha inaondoka. Kuanzia leo ninasema kutakuwa na mvua fuli kwenda mbele miaka 200. Ingekuwa kila siku unapita mitaro ya maji tu. Mungu wa tatu naye angekuja na mikwara.
Mimi Mungu wa tatu mkubwa ninatangaza kila siku, wanawake wanabeba mimba. Hii wanaume mnatulia tu. Hii ni kumaanisha wanaume mnawaonea wake zenu na wanawake. Kuanzia leo mimi Mungu mkuu wa tatu natoa oda na amri, sasa wanaume watabeba mimba kuwasaidia wake zao kwa muda wa miaka 200. Ungeonekana rafiki yangu John, tumbo liko vipi mchungaji? Udo namsaidia wife kubeba mimba, tuonana magharibi msikitini. Ingekuwaje rafiki yangu? Unaona kungekuwa na matatizo madogo hapo, balaa lingezuka. Hivi wewe mtaani uonekana unasaidia mkeo kubeba mimba, itakuwaje? Itakuwaje rafiki yangu?
Noma hii.
Noma. Noma hiyo. Sasa silimu, twende msikitini wa kweli. Yesu alienda msikitini. Si unalijua hilo bwana?
Lakini nataka nikwambie hivi.
Hebu niambie.
Kataa Yesu alienda msikitini. Lakini Yesu alitumwa si kwa mtu mmoja peke yake. Ndio maana hiyo ndio kitu ambayo ilimwacha paka akiingia msikitini. Yesu alikuja kwa kila mtu.
Yaani wewe unasema kwe alikuja kwa wana wa Israeli, kila mtu kwa Waisraeli ndio Yesu alitumwa kwao.
Ndio.
Na Wayahudi wote walikuwa hawana nyumba zinazoitwa makanisa, walikuwa na nyumba zinaitwa misikiti.
Ndio.
Lakini Yesu hakutumwa kwako. 15:24 inasemaje?
Kitabu gani?
Mathayo.
Sikutumwa ila kondoo waliopotea Israeli.
Rudia tena.
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Naam. Mpe.
Umesema kitabu gani?
Mathayo.
Nataka kuhakikisha kutoka kwa Biblia.
Chukua. Chukua, soma mwenyewe, chukua. Chukua rafiki yangu, jisomee mwenyewe na mimi pia nitafsirie, nijue na nielewe. 15:24 Mathayo inasemaje?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Naam. Nani anaongea hayo maneno?
Yesu.
Anasema sikutumwa ila kwa kina nani?
Sikutumwa, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa hiyo Yesu hakutumwa ila kwa kina nani?
Kwa kondoo waliopotea Israeli.
Wa nyumba ya. Wewe ni Mwisraeli, kwa nini unamfuata Yesu? Anasema sikutumwa ila kwa kina nani?
Kwa kondoo waliopotea Israeli.
Wa nyumba ya. Kwanza wewe ni kondoo uliyepotea. Swali, wewe ni Mwisraeli?
Sio kuwa tu ukiambiwa kondoo sio kuwa ni kondoo.
Kondoo ni nani?
Kondoo ni yule mtu ambaye anafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu.
Kwa hivyo hata kama si Mwisraeli, yeye ni kondoo.
Ndio.
Uongo, Waisraeli ndio kondoo peke yao. Yeremia 50:17, chukua.
Soma mwenyewe.
Soma mwenyewe. Yeremia 50:17. Wasio Waisraeli sio kondoo.
Yeremia,
50:17.
Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Umeona? Kwa hiyo Israeli ndio nini?
Kondoo aliyetawanywa.
Wewe ni Mwisraeli. Sasa kwa nini unamfuata Yesu?
Huyu bwana anaweza kama Muisraeli, si Muisraeli lakini ni kondoo. Ingia, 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 we ni kondoo au sio?
Ingia, ingia uwe mmoja wa kondoo.
Wewe ndio nasema.
Kwa nini uingie? Kwa nini rafiki yangu uingie? Unajua kwa nini uingie? Kwa sababu anajua wewe haupo kwenye zile kabila 12 za Wayahudi, we haumo, na Yesu alitumwa kwa hao peke yao. Sasa wewe sasa unaingizwa kisiri kwa njia za ujanja, ndio nasikia ingia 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 uwe mmoja wa kondoo be. Mbele unasikia be.
Waongeza.
Mimi naongeza. We wacha. Hujasikia ile nyimbo nyingine ile? Amejivalia mbongozi ya kondoo be, kumbe ndani ni mbwa mwitu hu hu. Hujasikia wewe?
Hiyo iko hiyo nyimbo
Sasa mbona unataka kusema mimi aibu? Unasema mimi nimeongeza.
haimbwi hivyo,
Ah, inaimbwa vipi? Imba we. Imba.
haimbwi hivyo.
Sasa si urekebishe, si uimbe? Nirekebishe sasa.
Umevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu.
Sasa si uimbe?
Sasa sikiza, nataka nikueleze.
Amejivalia ngozi ya kondoo, amejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Nduli. Tula hapo na ngoja kwenda pepo. Kuna Mungu wa gitaa ulimuona wapi? Kuwa Muislamu rafiki yangu, hii ndio dini ya haki, dini ya mitume, dini ya kweli ya kuwapeleka watu peponi. Unalembwa wewe msenangu, unalembwa baye, unalembwa kare wewe msina wangu. Na siku ya kiyama wewe vibaya undo kwao wewe baye. Unaenda na imani ukala milunguni ya hahu, sio unaenda kanisani na Yesu kabenyere.
Nimekwambia Mungu ni mmoja, sio watatu.
Aya, na mpango wa kwenda kanisani uliutoa wapi?
Kidogo wewe unaniambia naenda nikachomwe, na Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa.
Haya kidogo.
Wewe unanihukumu.
Nani ali mimi namfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuja kuhukumu. 5:30 Yohana, sikiliza. 5:30 Yohana, Yesu alikuja kuhukumu. Sasa asihukumu Yesu, ahukumu nani? Herode. 5:30 Yohana inasemaje?
Inasema
Asihukumu Yesu kivipi? Manabii walipokuja ulimwenguni walipewa na hukumu. Mtu akikosea mfanye hivi, eh?
mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya kweli.
Ehe. Naam. Mpe. Kwa hiyo Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo kutoka kwa Mungu ndivyo na hukumu.
Anaangalia mwalimu kama ni ya kweli ni ya uongo.
Anaangalia ni Biblia. O, anaikagua eh.
Kague kague.
Haya kagua rafu, na muongezee na hiyo nyingine pia.
Kesho nitakuja na Biblia yangu.
Oh, takbir.
Kumbe kuna ya Mungu na yake.
Kumbe kuna nyingine ya kwako sio ya Mungu eh. We rafiki yangu wewe.
Ya kiduruma hiyo.
Hiyo kwani sio Biblia hiyo? Labda sio Biblia hiyo, ni Bible. Hebu angalia ni Bible ama ni Biblia hiyo?
Biblia hii.
Tatizo wewe unaona ajabu kwa sababu ndugu yangu wewe umezoea kusomewa kifungu kimoja, Yohana 1:1. Tena unasomewa na jazba, hapo mwanzo Mungu. Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, kwa jazba, naye neno alikuwa ni Mungu. Ndiyo maana Yesu alipo, yani hiyo ndio unachojua wewe. Ikimalizika hapo Biblia inapigiwa rap. Cha, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, naye neno lilikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo wapi nduru ya Yesu? Wapi Mark tiki tiki. We! Hiyo ndio uliozoea wewe sasa. Yeah. Mmenielewa? Nyinyi Biblia wenzetu mnaitungia nyimbo. Sisi huwezi pata Muislamu ama imamu msikitini anatungia nyimbo Qur'ani.
Anasema maneno nasema kweli kabisa.
We mwenyewe unaelewa.
Sina haja ya danganya.
Huwezi pata Muislamu msikitini anakuchukua aya ya Qur'ani aipigie rege. Upate imamu msikitini anaambia waumini, Waislamu nyote leo ni Yomul Juma, pigeni buduku duku cha buduku duku cha kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid. Utapigwa bakora hapo, akukae mtu hapo. Wewe unafanya mchezo na Waislamu wewe? Bakora kuanzia saa hiyo mpaka nyumbani. Muislamu afanyiwe Qur'ani hivyo hata siku moja. Lakini wenzetu nyinyi kwenu mnaendelea, hata unabii kwenu unaendelea tu. Silimu mwana, twende msikitini tukamwabudu Allah basi. Hii ndiyo dini ya haki ya kweli ya mitume wote. Sikulazimishi, lakini kiamua ingia kaka, ukiona baki pale pale, bora tu uombe usife kabla hujasilimu, maana ukifa na hujasilimu hicho kibiriti kitakuwa si kidogo. Sina wangu, nde msikitini bai tukamwabudu Mungu wa kweli.
Nataka muda lakini.
Ufikirie kwanza. Kwani we unafikiriani? Hebu nono kisilimu babayo etimani babayo anda kufukuza kwa nyumbani na mamako atakutimua.
Ndio.
Ndio unaogopa hilo. 10:34 Mathayo, fanya haraka.
10:34 Mathayo.
Mathayo, kumbe unaogopa kufukuzwa.
Na adui za mtu.
Ianze 34 kashi alafu teremka nayo sasa. Kumbe anaogopa wazazi huyu.
30. Ananiambia hii niweke kando na walaki nao nisome hii.
Haya, soma hiyo nyingine.
Inasema 10:34 Mathayo.
Naam. 10:34. Kumbe wewe unaogopa wazazi. Sasa tumuulize Yesu mambo na wazazi sasa.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani duniani.
Kwanza Yesu anasema msidhani mimi nimeleta amani duniani hapa La.
La, sikuja kuleta amani bali upanga.
Naam. Mimi nimekuja kuleta upanga hapa, mvurugano. Kwa sababu gani?
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye na mama na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu
Ndiyo. Safi. Kwanza adui za mtu.
ni wale wa nyumbani mwake.
Kwa hiyo wale wa nyumbani mwako hao unaotaka kwenda kuwauliza ndio maadui zako. Wewe si unawaogopa, wanakuuza au siku ya kiyama ukachomwe. Endelea.
Apendaye baba au mama kuliko mimi
Sasa ukimpenda baba yako na mama yako kwamba huwezi kumfuata Yesu ukaenda msikitini kwa sababu ya kuwapenda wale, ndo kwanza ukawaulize.
hanistahili.
Kwa hivyo we ufai. Ukimpenda babako zaidi na mama yako kuliko mafundisho ya Yesu na manabii, we ufai. Kwa hivyo nafasi ya kwenda kuwauliza kwanza huna, kwa mujibu wa Yesu huna. Ni ukishaona haki usilimu, ufate haki. Sasa tayari rafiki yangu usilimu.
Hapo ukilala unalipa ya lodging
Rafiki yangu silimu rafiki yangu. Ukiangalia kule unamwa anakuona yule aliyeko kule, anajua kabisa huyu mja wangu leo amefikishiwa na ujumbe wangu. Kwa hivyo anakataa huyu, haya ngoja naye aje kaburini nimkute. Utaona cha mtema kuni. We mwenyewe unaona barabana wari na mchunga bara kaburini. Hakuna si ugali na mchunga pale, ni fimbo. Umekwenda mbele ya Mungu sijida una. Wewe unaona Waislamu wangapi wako na sijida? Wewe hebu niangalie vizuri. Wewe unaona nini hapo? Hii ni nini?
Mishizi.
Yeah?
Mishizi.
Wewe unaona kama mishizi. Lakini hii sio mishizi, hiyo ni sijida. Kwa sababu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu.
Na mbona wengine wanaswali na hawana?
Nani aliyekwambia na swali na ana?
Wengi hawana. Hata kusema wote hapa wako.
Labda pengine hawaingii kila siku, pengine wanachelewa chelewa wiki hadi wiki.
Nauliza swali. Nauliza swali.
Haya, uliza.
Kabla nisilimu ni swali nitajiuliza. Katika ukiwa Muislamu unaruhusiwa kuvuta sigara?
Uruhusiwi kwa sababu ya kuasi.
Na mbona wengi wanavuta? Kiti.
Kwa sababu ya kuasi. Kwani kwa sababu ya wao wanavuta sigara ndo Uislamu si dini? Uislamu umekataza. Nikuulize, Wakristo wanaruhusiwa kunywa pombe? Mbona mnakunywa?
Si hawapati.
Umeona sasa, kumbe una jawabu unalijua eh? Sasa kuwa Muislamu rafiki yangu. Biblia imeruhusu marungi. Mbona Wakristo mnakula?
Na mbona Waislamu mnakula?
Kwa sababu hiyo hiyo kwamba hawafati.
Ndio.
Kule Meru nani anapanda mirani? Waislamu ni Wakristo?
Ni Wameru.
Dini yao
Hawana dini.
uongo ni Wakristo. Kwa hivyo matatizo yote ya Waislamu kula miraa ni nyinyi. Acheni kupanda kule, Waislamu hawatakula. Kwa hivyo ukiona Muislamu anakula marungi, mwalimu wake ni Mkristo Mmeru. Kwa hiyo sisi hatuna sigara. Walio na kampuni ya sigara ni kina nani? BAT, British American Tobacco. Waingereza na Wamarekani si Wakristo wale? Ndio wenye kampuni ya kuuza sigara. Wao unalaumu Waislamu na wale waliotengeza.
na Kenya Breweries.
Na Kenya Breweries ya pombe ni kina nani wako na ile kampuni? Si nyinyi Wakristo?
Kwa nini Yesu alivua viatu alivyokuwa anaingia hekaluni?
Kwa sababu ni mahali patakatifu. 3:5. Alafu wewe uniambie mbona sikutoka 3:5.
Kitabu gani? 3:5.
Alafu wewe unaniambia nawe mbona wewe uvui? Ukiingia kanisani kwa nini unaingia navyo, lakini kitandani kwa nini unavua? Leo ndo utaniambia sasa hivi.
Una uende wapi?
Kutoka 3:5.
Kutoka 3:5. Imeng'oka hiyo.
Utaniambia we kwa nini kitandani unavua, kanisani unaingia navyo? Sasa unaheshimu wapi? Kanisa ama kitanda?
Huwa anapenda kitanda.
Wewe unapenda kitanda eh?
Umetaja
Unajua wale wanasemaga msemo wao Mungu, Mungu. Tena sio Mungu, ile Mungu ya kukaza na shada. Mungu. Alipomwambia Musa avue viatu pale mahali, si viatu vya miguu, ilikuwa ni viatu vya kiroho. Somebody say Jesus. Sasa hiyo ndio janja mnaleta. Sasa kama ni viatu vya rohoni, wewe unavaa namba ngapi? Hivyo viatu vya rohoni unavaa namba ngapi? Maana kila kiatu kina namba. Haya inasemaje? Tona venyana kira mwene obeko kanisani. Nokamwabudu Mulungu tao una mabutigo baba ta unadunda unamdundira. Bana Jesu walo kabaratuzana na vino nenda nikamulole nikamuvokere boko na bewa. Huku na mbuti zako tu zimekula kiu ile mbaya. Inasemaje?
Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Naam. Wewe njoo tukupatie dawa au wazimu kuondokee. Njoo hapa.
Sasa
Huyu anakulaga miwa na anajifanya wazimu. Wazimu. Alafu wewe wazimu unajua sehemu za wanawake peke yake. Ila wewe ni mwenda wazimu, atoka kwa wanaume huko. Unakuwa wazimu wa kujua sehemu za wanawake peke yake, Gishwe muondoe pale arudi kwa wanaume. Mbona uji kwa wanaume huko? Acha ujanja wewe, Gishwe muondoe hapo. Wacha kujifanya mwerevu na unaona binti za Waislamu warembo warembo unajifanya una wazimu. Ah, muangalie. Si umemuona sasa? Si umemuona sasa? Umemuona? Umemuona? Wewe njoo tukupatie dawa wazimu kutoke. Uoe usaidie watoto wako na mkeo. Wewe unajifanya wazimu alafu unaangalia binti za Kiislamu unakwenda maeneo ya kwao eh? Unaona pale kuna mabinti unajifanya unaangalia kumbe fuata lingine. Wewe tumekujua. Endelea, inasemaje?
Basi Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akisema, Musa, Musa.
Naam. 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 Naam.
Akasema Musa, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali unaposimama ni nchi takatifu.
Ehe. Naam. Mpe. Ni haya, mpe. Haya mheshimiwa, tunavua viatu kwa sababu pale ni mahali patakatifu. We unavua ama unaingia navyo?
Hili andiko liliandikwa kama tuseme parable.
Haya.
Mtu usione ni viatu hivi venye unavaa.
Kwa hivyo Musa aliongea na Mungu in parables, yani kwa mafumbo.
Ndio.
12:7 Hesabu. 12:7 Hesabu.
Unaona ugumu kuvua viatu.
Wewe unaona ugumu kuvia viatu, sasa unapindua ni mafumbo. Ngoja tumuulize Mungu, je, uliongea na Musa kwa mafumbo wewe kama anavyodai huyu?
12:7.
7 Hesabu inasemaje?
Tuangalia ndugu mpendwa, 12:7 kwa ndugu yetu mkuu mpendwa, Hesabu, kitabu cha Numbers, upepo
Hesabu inasemaje? 12:7 Hesabu.
inasema 12 aya 7, sivyo ilivyo kwa mtumishi wa Mungu, kwa mtumishi wangu Musa, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Naam. Naam. Anza tena. Ehe.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Sana.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Mpe. Mpe.
Anzubau changamka,
Nasema hivi,
anzubau, lete chupa.
Mungu anamwambia Musa ameongea na Mungu wazi wazi, wala sio kwa nini?
Mafumbo.
Na wewe unasema ile ilikuwa ya nini?
Mafumbo.
Muongo nani, wewe ama Musa? Kati yako wewe unayesema Musa aliongea kwa mafumbo na Mungu anasema hajaongea na Musa atuambie kwa mafumbo, wewe na Mungu nani muongo?
Mimi.
Umeona eh? Sasa unaona nyinyi mnadanganywa. Sasa ndo kwambia silimu. Ya nini ufuate kitu cha kupanga panga cha uongo rafiki yangu?
Kesho, kesho.
Utasilimu kesho eh?
Ndio.
Wewe una ahadi na Mungu saa 2 usiku utafika, mmewekeana agreement.
Hayo ya Mungu.
Wewe unaonaje ukafa saa rafiki? Si unakufa kafiri wewe? Silimu rafiki, usisubiri kesho. Mambo ya kesho kesho, kesho haipigiwi mahesabu leo. Watu wanapiga mahesabu kubahatisha, hata hawana hakika kama wao wenyewe pia watafika. Mimi nikuulize kitu rafiki yangu, ukitembea hapa barabarani, hapa hapa Mazera hapa, unatembea barabarani, unakula raundi zako, bahati nzuri pale katikati ya barabara ama pande pande hii hapo karibu na petrol station, uone noti ya tenga mbili zimeshikana, zimelaliana, alafu zina vumbi vumbi, watu wamezikanyaga kanyaga. Umeona eh? Watu wamezikanyaga kanyaga zile. Wewe utaziokota au utasema mpaka kesho kwanza?
Aziokota.
Utaziokota eh?
Anasema yuenda kazini.
Kwa nini usisubiri mpaka kesho? Si ungengoja tu mpaka kesho alafu karudi ukaokote.
Nataka kuenda kazi tafadhali.
Unataka kwenda kazini.
Ndio.
Sasa unatakiwa uchukue uzima wa milele kabla zaidi haraka kuliko pesa. Unatakiwa Muislamu uende zako msikitini ukamwabudu Mwenyezi Mungu. Yesu alienda msikitini, Musa akaenda msikitini, Waislamu wanaenda msikitini, wewe umeenda kanisani. Yesu alisujudu, Musa akasujudu, Waislamu wanasujudu, wewe unapiga magoti. Yesu alitangaza Mungu ni mmoja, Musa akahubiri Mungu mmoja, Waislamu wanahubiri Mungu mmoja, nyinyi kanisani mnahubiri Mungu watatu. Yesu aliingia ndani ya hekalu akatoa viti na meza akavitupa nje. Ndio unaona Waislamu kwenye msikiti hakuna viti. Yesu alitoa, sisi hatuwezi kumpinga tukarudisha. Nyinyi wenzetu kwenye majumba yenu ya ibada mmerudisha viti na mmeongeza na meza juu. Yaani kumaanisha nyinyi wapinzani wa Yesu kweli kweli, ile 100%. Lakini kwa midomo tu, nyinyi wafuasi wa Yesu hakuna anayewaweza. Kwa midomo, wewe utasikia tu believe in the name of Jesus. Hakuna kuvuta bangi. Ukitaka kuvuta bangi, vuta Yesu. Hallelujah. Ukitaka kulewa, hapana lewa pombe, lewa Yesu. Hallelujah. Yaani kwa midomo tu hamna mtu anakufikeni, lakini kwenye vitendo hamko kabisa, mko mbali na Yesu sana. Silimu mwene, sikulazimisha nino. Silimu, twende msikitini. Ukiona mpaka kesho, basi mimi sikulazimishi, subiri kesho ukifika usilimu. Usipofika kesho, ukifa kabla hujafika, sasa utajua la kumjibu. Sasa wewe fanya hivi, chukua mic. Si unataka kwenda kazini?
Ndio.
Chukua mic sasa, mwambie yule anakusikia Mwenyezi Mungu, mwambie nishasikia Uislamu ni dini yako ya kweli na hakuna dini nyingine isipokuwa hiyo ya Uislamu ya kwako, lakini kesho we Mungu niache mpaka kesho. We mwambie anakusikia mwenyewe.
Nitakuwa nimesilimu basi.
Eh?
Nitakuwa nimesilimu.
Utakuwa umesilimu vipi sasa?
Nimekwambia.
Wewe umesema utasilimu kesho.
Nimekwambia mpaka kesho.
Ndio nakwambia sasa, usiniambie mimi, mwambie mwenyewe, si anakusikia. Mwambie we Mungu nishasikia, kwa hiyo nitasilimu kesho, achana na mimi. Si anakusikia, mwambie. Mwambie sasa, tunasubiri muda. Nataka kuokoa muda pia. Mwambie anakusikia mwenyewe. Si umwambie rafiki yangu muda unaenda huu.
Wewe sema hataki, anataka. Ayuataka ama wewe utaki? Ama wewe utaki?
Yeye ndio yasema.
Haya, si umesikia wewe ndio unasema. Sasa wewe njoo wewe. Anasema wewe ndio unasema.
Wewe ndio unasema.
Sasa njoo wewe sasa.
Njoo, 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 njoo.
Njoo. Haya, pita kwenye kamba pale rafiki yangu.
Pita tu. Pishe, pishe.
Haya, kaa pande ya kule. Mpe maiki rafiki yangu. Habari yako kaka?
Nzuri nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mangale.
Weka maiki karibu kama mimi.
Naitwa Mangale.
We Mkristo eh?
Jina la sema.
Eh?
La kizungu naitwa Rogers.
Nauliza we ni Mkristo?
Jina la sema. Kama ukweli kama ulisoma kuelimika.
Jina ngoja kwanza.
Taratibu, taratibu.
Kuna watu wanaitwa Robert na hawaendi msikitini wala Mkristo wala kanisani.
Ni Waislamu. Ni Waislamu.
We ni Muislamu? Huyu anaitwa John Gishohe huyu.
Mpe mic. Wasema?
Mimi naitwa John Gishohe na mimi ni Muislamu.
Good. Atulia kwako.
Haya.
Nimetulia. Nimetulia.
Ulikuwa waitwa John Gishoe. Nisikize bwana, hapana kuargue.
Si nimetulia.
Ulikuwa ni John Gishohe.
Sasa
Sahi uko na jina la kusilimu. Si ndio?
nipe jina.
Asante.
Good. Lakini before hajasilimu alikuwa na jina la Kikristo. Alikuwa na dini yake huyo. Sasa mimi napatia jina,
Ya kwenda mapangoni si Mkristo lakini
wewe ndio wasema la mapangoni.
Na wewe?
Wewe unaelewa nikwambie hilo jina la hilo la Kizungu.
Kwa hiyo ni jina la kizungu la Kikristo.
Ni la Kikristo hilo.
Ukristo ni dini?
Tusiende kwa Kristo ni dini. Twende mada nyingine.
Ndo. Twende mada.
Twaenda kwa mada nyingine. Wewe
Sasa we kwani we ni Mkristo bila dini?
niko na dini.
Inaitwaje?
Jina tayari hiyo inasema. Wewe ukiniambia, sikiza, sikiza bwana.
Hatujaelewana. Mimi ni subiri, mimi ni Muislamu.
Una jina lako.
Jina langu naitwa Suleiman.
Ukiniambia Suleiman kwisha automatic.
Subiri kidogo.
Yoyote aliye ameelimika kiakili anajua wazi.
Uongo. Kwa Wagiriama kuna watu wanaitwa shehe na ni Mkristo. Kwa Wagiriama kuna watu wanaitwa shehe na ni Mkristo kwa Wagiriama.
Twende kwa mada. Mimi na swali moja.
Mmenielewa eh?
Mimi na swali. Twende kwa swali.
Haya, uliza. Uliza.
Kwanza mimi nilikuwa nimesikia kabla sijafika, nimesikia kwa mbali mambo ya kuvua viatu.
Sana.
Sawa? Kwa nini nyinyi mwavua viatu?
Mahali patakatifu msikitini.
Andiko.
3:5. Na wewe utayarisha la kwako la kuvaa mpaka kanisani, tayarisha.
Kutoka 3:5 inasema, sikiza ndugu mpendwa, Usije ukasema huu kaongeza.
Naam. Naam.
3:5 inasema
Mungu anasemaje?
3:5 inasema Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Naam. Naam. Ehe.
Musa akasema, mimi hapa.
Naam. Safi.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu.
Kwa sababu gani? Mpe. Kwa hivyo sisi tunapokwenda msikitini ama kama mahali patakatifu huwa tunavua, lakini mahali kama hapa kwa sababu si patakatifu hatuvui.
Good.
Good.
Umetoa andiko vizuri sana. Lakini nashangaa sababu elimu yako ushamalizia.
Ni ndogo.
Mimi nikuuliza kwa nini nyinyi mwavua viatu?
Kwa sababu ni mahali patakatifu na ni amri ya Mungu.
Good. Nisikize kwanza na jawabu.
Haya.
Don't usihekon.
Haya.
Ukanitolea andiko katika kitabu gani?
Biblia.
We Mkristo.
Hicho ni cha Waislamu.
Wazimu.
Haya, mpe. Mpe.
Wazimu.
Kwani subiri, kwani Biblia ni ya watu gani? Usiende kwa jazba, usiende kwa kelele. Biblia ni kitabu cha watu gani?
Huo ni kitabu.
Biblia ni kitabu cha watu gani? Si ujibu
Ni ya Kristo.
hicho eh? Wewe na Yesu nani mkweli?
Wewe niambie.
Tunakwenda na hoja.
Twende na maandiko.
Ndio hiyo.
Sasa maandiko.
Wewe ukisema, mimi nikisema na Biblia ikisema, tutafuata nani?
Twende na maandiko. Tutapata Biblia.
22:8-9 wenye Biblia ni kina nani? Sasa chukua sasa usikilize. Wewe unafikiri ni cha kwenu hicho?
Utafikiri kuna pale kimeandikwa Kristo.
Hapo hicho Biblia si cha kwenu.
Hata jina wa Kristo alipo.
Hicho haya, muangalie wazimu karudi kwa kina mama yule tena yule.
Tunaye hapa.
Wazimu karudi kwa kina mama, yule si wazimu yule.
22:8 nasema,
Wazimu anajua 52 uliona wazimu wa hivyo.
nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Sehe, sikiliza. Safi.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Naam. Angalia usifanye hivi. Naam. Safi. Ehe. Subiri. Yesu anasema wale washikao maneno ya kitabu hiki. Kwa hivyo kitabu hicho kina wenyewe na wenyewe ni wale washikao yaliyomo humo ndani. Ni vipi sasa? Endelea. Ehe.
Msujudie
Mungu. Kwa hiyo wenye Biblia mabwana, wenye kitabu hicho ni wale wanaosujudu. Sasa wanaosujudu kati ya Waislamu na Wakristo ni Waislamu. Kwa hiyo Biblia ni yetu, hiyo sio yenu. Mpe maiki.
Umekaona? Okay. Hapo hujaniambia kwa kulingana na maandiko ni kitabu cha kina nani?
Haya.
Umenitoa
Hicho kitabu ni cha wale wanaosujudu.
Sikiza bwana. Sujudu hata Wakristo wengine wanasujudu.
Uongo, uongo, unadanganya.
Sikiza. Ngoja.
We, ngoja.
Sasa wewe wataka niongee, wewe unataka mimi niongee?
Sio hivyo.
Nipe nafasi niseme niongee.
Kusujudu ni kufanyeje? Kusujudu ni kufanyeje?
Hodi, hilo ndo nilikuwa nakuja na nilikuwa nakuja hapa.
Sasa nioneshe. Haya, kusujudu ni
Kusujudu ni kitendo cha kupiga kuinama
Mehe. Igonge wapi? Wapi?
chini.
Wakristo gani wanafanya hivyo? Wa dhehebu lipi?
Wako watu wanasujudu.
Dhehebu lipi? Dhehebu lipi?
Kama nyumbani watu wanafanya hivi.
Takbir!
Sasa ukisema takbiri ndio umesema nini?
Takbiri 8:4 Nehemia takbiri.
Sasa sikiza,
Si hiyo hapo takbiri 8:4 Nehemia.
sinakuja basi, mbona unataka
Wewe si umeuliza takbiri ndio kusemaje sasa huko? Ili usione nimekutukana na we ni kakangu mzuri, ndio nakupa takbiri 8:4 Nehemia, ndio hiyo takbiri.
Uzuri hakuna andiko mwatoa katika Qur'an.
Kwa sababu Biblia ni yetu.
Si yenu huku mwaja mpaka mimi nimefanya kusikia.
Ushahidi ni kwa sababu ni yetu.
Sikiza.
Kama hii Qur'ani ni yenu, na wewe toa ya kwako hapo ndani.
Sikiza. Sina wakati wa kutoa hii mimi. Sina wakati kutoa hii. Angalia.
Yenyewe hana andiko. Mwambie atoe andiko Biblia Wakristo maneno wapi?
Nasema hivi, wewe nasema hivi, kanisani ngoja kwanza.
Nenda kule basi Biblia wewe. Nenda kule. Nenda.
Takbir.
Mimi nazungumza na yeye, yeye yuko moto. Sasa nitamuuliza swali huyo kama anataka.
Huyo Haya muulize.
Kama anataka mpatie swali, mpatie mic.
Haya.
Nakuuliza swali.
Uliza.
Maana umeruka huko.
Uliza baba.
Naja moto wa nini nimeshika mic?
Wewe ndio unao moto, mi maji na kuzima.
Wewe wanilazimisha uliza.
Wewe moto, mimi maji na kuzima sasa.
Sasa naja.
Auliza. Baba we.
Atasoma,
Atanisomea mimi.
Simama.
We, hebu ndugu, hebu subiri, subiri kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ndugu we, usije na sheria zako kwenye mikutano ya watu.
Isa.
Unakaa kando.
Haya.
Ehe.
Mimi nakuja.
Usilete sheria zako hapa.
Wajua mimi nimshangaa.
Uliza. Mimi nimerusha mdomo pale. Sawa, subiri kwanza. Mimi nimerusha mdomo hapo, sawa?
Ndio tabu.
Nilivyorusha mdomo, ngoja kidogo.
Kuita
Ukanitupa, ukanileta transfer hapa. Kwa kuwa kabla hujauliza swali kilichonitoa hapo nimekuuliza nini?
nikuulize
Utoe andiko wapi Biblia imesema wakri?
sasa tulia.
Baba we, au nasema sina, tuende mbele.
Tulia, mimi ulitia mdomo nikakwambia nenda kule nikuulize maswali.
Kwanza hilo. Ewa, lete la kwanza.
Sasa tulia. Lazimisha swali wataka ni
Auliza baba.
Sasa tulia hapo. Sasa ni swali langu la kwanza.
Aha.
Swali langu la kwanza. Nyinyi mwasema Muhammad ni mtume. Ndio.
Sio sisi, Qur'ani inasema.
Qurani na nyinyi mnasema
Sio sisi, Qur'ani.
hiyo ni tabu, sawa? Qurani inasema Muhammad ni mtume.
Aha.
Sawa? Nipatie andiko, nani kampa utume Muhammad?
Ah.
Yani ana
Takbir!
hamsi.
Takbir! Baba, supeane maiki.
Sasa
Takbir! Yaani jamani, huyu anauliza nini lakini?
ni swali.
Hebu soma mwalimu.
Ngoja bwana.
Mwalimu 33:40 Qur'ani, mpe huyo. Sasa si upeane baba. 33:40 Qur'ani.
Ubaya ndio huo.
52:1-2 Qur'ani.
Nakupa baba 48:29 Qur'ani.
Sasa waona
Nakupa maandiko baba.
ubaya wenu, yenu ni argument, ushindani.
Sasa umeomba andiko, subiri. Umeomba andiko sawa, na kumwagia maandiko kama mvua.
Ngoja nimuulize
Wewe yani unaona nimekaa hapo unani underestimate my friend.
Mwalimu.
Kumbe ulikuwa hujui mtu ametulia hapo nani? Peana maiki 48:29 Qur'ani.
Sasa mwalimu kaka ameuliza swali, awe mtaratibu basi andiko lisomwe.
Naam. Aha.
Tumesema nani aliyempa Muhammad utume? Sasa subiri upewe andiko 53:3.
Mwalimu 53:3 anza.
Hilo swala Waislamu wanapiga kwa sababu wanaona raha.
Hebu subiri ngoja kidogo. Takbir! Takbir! Sisi maamuma kwa kuwa tuna imamu ngapi?
Moja
Ulitaka sote tuwe maimamu?
inasema 53:3 Qur'ani inasema, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake Muhammad,
Soma Qur'ani. Aha. Wala Nabii Muhammad hasemi kwa kutaka kwake yeye mwenyewe. Ehe.
hayakuwa haya anayoyasema
Hayakuwa haya anayoyasema Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam,
ila ni wahai,
ila ni wahi
ufunuo uliofunuliwa kwake.
kwake. Ehe.
Amemfunulia na kumfundisha malaika mwenye nguvu sana,
Mwenye nguvu sana, mwenye uweza na huyu.
mwenye uwezo, na yeye huyu Jibrili akalingana sawa sawa na yeye, yu katika upeo wa kuona horizon, katika mbingu kwa juu kabisa.
Aha. Endelea. Horizon. Aha. Aha.
Kisha akakaribia kwa Mtume Muhammad
Kisha akakaribia kwa Mtume Muhammad, akateremka
na akateremka, ukawa ukaribu wao ni kama baina ya upinde na upinde, au karibu zaidi.
upinde. Ewa. Ewa.
Na akamfunulia huyo mtumwa wake Mwenyezi Mungu aliyoyafunua kwa Mtume Muhammad.
Aha. Takbir! Mpe huyo.
hapa sikuona andiko limesema nani kampa utume Muhammad.
Futa.
Hii ni Gabrieli.
Jamani. Jamani, ngoja bwana. We jamani. Jamani, hivi ni Kiswahili haelewi ama nimwambie kwa Kiduruma? Anaelewa lugha huyu?
Andiko limesema nini?
Hujasikia?
Utume Gabrieli amekuja zungumza mambo mengi, hata kuzungumza, lakini hakumpatia utume. Nani kampa utume Muhammad? Au
Rudia tena, hebu mpe.
utume Gabrieli?
Mwalimu 33:40 Qur'ani. Hebu ngoja tusikie hiyo.
Yaani huyu rafiki yangu hata yumo huyu.
Ati Jibril amekuja, mpe, hebu mpe maiki.
Punguza
Mwalimu, mwalimu,
Jazba tulia.
pressure.
huyo amekuja na jibu lake mfukoni.
Ngoja kidogo, huyu moto mimi na mzima tu maji. Ngoja kidogo.
Yaani usiendelee na roho mwene upunguza tia speed governor.
Mwalimu, she, ngoja ende na hiyo speed, mimi najua pale inakwenda kuishia.
Punguza kidogo. 33.
33:40.
Haya, unaongezwa nyingine yani ile
Nakupa nyingi tu, lakini lugha ya Kiswahili ina matatizo. Wewe umepigwa vita na lugha ya Kiswahili, usivamie lugha za wenyewe, soma.
33:40.
Wewe Kiswahili unakijua?
Muhammad
Sikiza.
si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Aha. Takbir. Aha.
na mwisho wa mitume.
Akija mwingine yote akadai utume, mujue muongo huyo. Mwisho wa mitume Nabii Muhammad. Mpe huyo.
Hapa andiko limesema nani kampa utume Muhammad?
Mama yangu.
Hapa nani andiko ni utuelewane.
Oh.
Hapa andiko limesema nani kampa mtume Muhammad?
Bana, wewe umesikia mtume wa nani?
Mwenyewe nani kampa?
Ngoja baba.
Kuna mtu amempatia ule utume.
Hakuna mtu ampi. Mtu ampi bana.
Sasa nataka awe ni malaika au ni Mungu.
Subiri. Na kwa kwenu kusikia 53:3 Qur'ani, mpe huyo.
Gabrieli ni Mungu.
Sasa mwalimu, mwisho narudia tena ile tulioanza.
Naam.
Kama hutaelewa shauri yako.
53:3.
53:3.
Ewa.
Narudia tena sasa. Sasa
Kumbe ulikuwa unakuja kubahatisha.
sikiza hapa wewe, acha kelele.
Soma basi, wacha jazba, unalima.
Sikiza hapa.
Unalima.
Hapa wewe acha kudanganyia, kayo danganya danganya huko.
Soma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Tena, narudia tena.
Rudia.
Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake Muhammad. Sikiza hapa.
Sikiza.
Manake hatutarudia tena mara ya pili. Wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake.
Aha.
Hayakuwa haya anayoyasema Muhammad ila ni wahai, ufunuo uliofunuliwa kwake.
Ufunuo uliofunuliwa, a revelation revealed to him.
Mwalimu, ili aweze kuelewa Amosi 3:7 na
Ngoja kwanza elewe maana ya ufunuo.
ufunuo ni nini?
Ewa, Amosi 3:7.
3:7 inasema hivi: hakika Bwana Mungu
Bwana hatofanya
neno lolote bila ya kuwafunulia
watumishi wake manabii siri yake.
yake.
Mpe huyo.
Kwa hiyo anayefunuliwa ni nabii. Kwa hiyo hapa Muhammad anafunuliwa na Jibrili, analetewa utume, yeye ni nabii.
Mpe. Endelea mwalimu. 53.
Ashaelewa huyo,
Kwisha, amekwisha. Mwangalie. We mbona unapiga piga waipa? Wewe sasa mwacheni huyo.
anaendelea na huyo, ameshaelewa
Hebu mpe mwalimu, mpe kwanza huyo mwenzake mwenye jazba kidogo. Mpe kwanza huyo mwenzake. Ngoja kwanza. Habari yako ndugu?
Nzuri.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Davis.
Davis. Uko salama lakini?
Mimi niko poa.
Ni Mkristo eh? Aha, swali.
Mimi nilikuwa na swali.
Uliza.
Ulikuwa unasema kwamba Waislamu wote wataenda peponi, maana ni dini yenye iko sawa, si ndio?
Haina shaka. Ewa.
Na hapa wamesema kwamba Waislamu wenye wanavuta sigara wataenda kinyume na ile dini, je, wataenda peponi?
Ewa. Sasa hebu Qur'ani 40 40.
vizuri sana. Muislamu akienda msikitini anatubia na anasamehewa, lakini wewe sijui wewe wako huwe 40.
Ewa. Huyu ana afadhali namuona kidogo.
Huyu ni Mkenya mzuri.
Ewa.
Yuyu anamoho sana yutabae pewe soda baridi.
Soma.
Pewe soda baridi kidogo.
Soma inasemaje?
40:40 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Ehe. Ukifanya ubaya unalipwa sawa sawa na uovu wako.
na afanyaye wema
Na afanyaye uzuri sasa,
awe mwanamume
awe kwanza ni mwanamume au mwanamke, naye angalia sharti linakuja la kuingia peponi, naye ni Muislamu.
au mwanamke, naye ni
Ehe.
basi hao wataingia peponi.
Wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu. Mpe huyo.
Nimeelewa sana.
Umeelewa?
Sasa mtu akienda msikitini mara 5 kwa siku na akitoka hapo anavuta sigara, ataenda kwa sababu kila siku anahubiri peponi.
Ehe. Ewa. Ataenda kwa sababu atarudi kutubia. Afanyaye wema atalipwa sawa ila na wema wake, na afanyaye ubaya hatolipwa sawa na nini?
Kwa hivyo anaenda, akitoka anavuta sigara akijua atasamehewa.
Anakwenda anasoma, anatubia, anafanya juu chini, anawacha, anakwenda peponi.
Hakuna mwenye, kwa sababu akitoka kule anapita vibanda vya miraa, anapiga marungi na ametoka wapi? Kwa swala.
Kwani hebu nikuulize hivi, kwani wanaoleta hiyo miraa hapa nani?
Mimi sijui.
Ala, hujui lakini unajua Waislamu. Muangalie, don't be a double standard guy. Hebu mpe, sawa basi tosha, mpe msomaji maiki, mpe msomaji maiki. Peana maiki basi.
Ali apongeza sauti kidogo, unaona huyu bwana anakauka koo sana.
Ongeza sauti.
Unaona mimi nakunyang'anya hii maiki si peremende.
Hiyo hiyo hiyo.
Ngoja kidogo niongezewe sauti.
Wewe unaweka full itapiga.
Ushaongeza eh?
Zungumza.
Hebu ongeza tena kidogo. Tena kidogo hapo sasa. Sasa ongea.
Sawa, ongea. Ongea.
Unanyang'anywa maiki.
Andiko limesema la Qur'ani, afanye ubaya hatolipwa ila sawa na nini? Huo ubaya wake. Kwa hivyo akivuta sigara analipwa sawa sawa na huo ubaya alofanya nini? Ngoja, akivuta bangi, akinywa pombe analipwa sawa sawa na nini?
Na kwenda peponi, si ndio?
Baba, hebu subiri baba. Sasa mbona una mbio huko na huko ukifika utakwama?
Kwa sababu ni maandiko ya Qur'ani, ukienda msikitini unaenda peponi na unavuta sigara peponi utaenda.
Ewa, ala. Sasa ndio na kwani imeanza vipi hiyo aya?
Mimi hapa sijasoma.
Rudia tena 40 40.
Kwani Muislamu akivuta sigara, madhambi ya sigara yanashinda thawabu za swala, wewe uko wapi?
Asante sana. Alafu yeye anasema Waislamu wanavuta sigara wakati kampuni ya sigara BAT ni ya Wakristo.
Sigara ya kwao.
Ngoja kwanza.
Hebu subiri, ngoja, wacha jazba. Jazba.
Na nyinyi mwatengezea nini?
Tulia. Soma ala. Kumbe biashara wanafanya. Haya, mpe ndugu yetu huyu.
Kwa hivyo mwalimu, kumbe wanaopeleka watu motoni ni kina nani?
Naam. Wakristo.
Kwa sababu wametengeneza haramu iwe biashara.
Biashara. Ndio maana minguruwe wanakula pia. Mpe ndugu yetu, mpe ndugu yetu mzee. Habari yako ndugu?
Asalamu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel, sitaki siasa nyingi. Saidia.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Murengi.
Samueli.
Murengi.
Okay, Samueli Muredhi.
Ya.
Aha, swali.
Akiandika katika maandiko, unajua inasema wazi, matendo yako yatathibitisha kama utaenda kusini, utaenda motoni.
Ndio.
Kwa hivyo matendo yako mwenyewe.
Ewa.
Unajua sasa tunaweza peleka mtu kaburini, kumwambia Mwenyezi Mungu mweke mahali pema peponi.
Very nice. Kumbe
Sema Mwenyezi Mungu mweke mahali peponi, lakini matendo yako yatakufikisha kule.
ewa kabisa.
Sawa?
Ndio maana Qur'ani ikasema takbiru Islam. Ndio maana Qur'ani ikasema na afanyaye wema naye ni mwanamume au ni mwanamke, sharti ni Muislamu, ataingia wapi? Tena unajua tutaingia vipi? Hebu ngoja, ngoja kidogo mwalimu, 43:68 Qur'ani. Ngoja uangalie tunavyoingia. Nyika kaeni huko.
Na nyinyi hapo nyinyi mtaenda mbinguni, mtakunjwa kunjwa.
Yaani hivi kwanza hao mwalimu, hawa wanajua kabisa hawendi popote. Wanajua, ndio maana wanafanya biashara haramu. Soma 43:68.
40 na ngapi? 43:68.
Ewa.
43:68. Mungu anasema hivi, sikilizeni kwa makini nyinyi wa Kristo. Mbona siku zote ya mji mnakuja siku za mwisho mwisho?
Kwa kazi. Ni kwa kazi.
Hiyo ya biashara
Leo ndio
Hiyo
ya sigara, hiyo ya sigara.
uende kawa wanauza sijui.
Haya, asante. 43:68 inasema hivi:
Aha.
enyi waja wangu mlio wazuri,
Aha. Sikiza, waja wazuri wanaambiwa, waja wa Mungu wazuri. Aha.
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Ehe.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu waliziamini aya za Mwenyezi Mungu.
na walikuwa Waislamu kamili.
Angalia Waislamu tena katika dini zote ulimwenguni, kitabu kinachotaja dini yake kwa jina ni Uislamu peke yake, na kitabu kinachowaambia watu wake wataingia peponi ni Qur'ani peke yake. Hakuna kitabu kingine chochote duniani. Hata hawa wanadai tutakwenda mbinguni na hawana andiko linasema Wakristo mbinguni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, sio Wakristo kamili,
Hawana. Ehe. Sikiza makini. Ehe. Ewa. Waislamu kamili kamili, hamna
sio Wakristo. Hakuna hiyo. Ingieni bustanini
peponi. Tena sio sisi wanaume peke yetu, nyinyi
nyinyi na wake zenu.
mtafurahishwa humo. Yaani sisi Waislamu hatuna wasiwasi, tunaingia baridan bila fujo kwa raha zetu. Wewe nyi hapo wawili, wewe sikiza spotlight, nyi wawili hapo hamna andiko, mtaingia peponi. Mnalo? Wewe unanionyesha kidole, unalo andiko utaingia peponi?
Ana
Ana mwenzie
huyu ndo anataka kutoa.
una.
Ana
Mimi nina maandiko.
Naam.
Nataka tusome Mathayo 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Nataka tusome maneno kabisa kuhusu Waislamu. Mambo ya talaka nini tupate. Mathayo 19 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tusome hapo, tuongea kuhusu mambo ya talaka, lakini kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakupendezwa navyo.
Oh. Wewe umemwacha mke wako kwani? Kwani umemwacha mke wako?
kwani umeacha mkeo?
Tusome.
Baba we, umemwacha?
Mwalimu, kuanzia sura ya kwanza mpaka ya 9.
Haisomeki yote.
Sala.
We mtu ndugu mpendwa, huo unajenga hoja kisha una support kwa andiko dogo, si 1 mpaka 9. 1 mpaka 9 talaka. Mwalimu
Kuna point hii, Biblia si gazeti kwamba utasoma.
bwana we, sikiza bwana we. Wewe ndugu yangu, hebu chukua maiki.
Nisikize hapa, niangalie baba. Wewe sasa unaangalia wapi? Niangalie mimi huku. Nakwambia hivi, katika Uislamu halali Mungu anayeichukia ni talaka. Umenisikia? Jambo la halali ambalo kwamba Mungu analichukia ni talaka. Kama wewe ulikuwa umemwacha mke wako kwa sababu umemshukushuku, mrudie. Mke anaachwa kwa sababu ambazo kwamba za msingi kama kuzini, sawa sawa, kutoswali. Ngoja baba, nakufundisha wewe, nakwambia kitu hivi, nisikize baba. Ngoja, time imeharibika, peleka kwa fundi. Mpe macho nne huku shehe, huyu mweupe mwenzake apotelea mbali.
Tafadhali mimi nataka oda.
Ngoja huyu hapa
Tafadhali kwanza pita huku katikati, mimi nataka nikae hapa.
bana, we utapigwa red card utoke baba.
Pita huku. Manake huyu nikipeana mic anaizuia yeye, kwa hiyo anapenda mic kama isikilizi bwana.
Anasikia raha.
Tazami hii ni peremende bwana.
Amua mua.
Eh bwana wewe rafiki, lakini karibuni nyimbo
Unajua nyekundu kama lollipop. Ndugu macho nne, habari yako baba? Habari yako, mwache huyu bana. This is what we call in English verbal diarrhea. Please. My friend, zip your lips. Ndugu macho nne, habari yako bana?
Ndio. Nzuri.
Jina unaitwa nani?
Steven Aswani.
Steven Aswani.
Yeah.
Ni Muislamu?
Mkristo.
Okay, asante sana.
Ndio.
Aha, uliza swali.
Mimi nina maswali mawili.
La kwanza.
La kwanza, umesoma about creation.
Vile Mungu alivyoumba katika Genesis nimesoma yote.
Genesis. Aliumba watu wangapi?
Mungu
Yeah.
aliumba mmoja kwanza,
Haya, wa pili akawa nani?
Adam. Adam weko wawili na Hawa mmoja.
Wakawa wawili. Baada ya angalia Adamu, si ndio?
Una habari usu baba, nisikize.
Adamu aliumbwa wa kwanza, si ndio? Alafu Mungu akampa mke, si ndio?
Akampa mke
Ambaye ni Eve, ambaye mnamwita Hawa, si ndio?
Hawa. Eve hatujui, Eve labda Eve nini? Hatujui Eve, Hawa.
Sawa, Hawa basi. Katika hiyo Genesis ulisikia Mungu akafuatisha wanadada wengine kama watatu wanne.
Kwani Mungu aliumba kwa nini? Aliumba fatanisha ama aliumba kwa nini?
Mke wa Adam alikuwa Hawa tu mmoja.
Subiri, alofungisha ndoa ya Adam na Hawa nani?
Mungu
Wapi andiko? Naomba andiko.
ndio nimekuuliza, umesoma?
Baba we ndio nakuuliza, unalo andiko?
Ndio, iko kwenye Biblia hapa.
So toa.
Mwanzo.
Toa Mwanzo mpaka Ufunuo. Ukinipa naokoka.
Fungua Mwanzo.
Ukinipa naokoka. Sasa hivi Waislamu naenda kwa fundi pale ananichomea msalaba wa chuma na uburuza mpaka kanisani.
Nikasema na maswali mangapi?
Unashiriki moja kwanza.
Nilisema na maswali
Mwanzo tayari ndio hii hapa, ushafungua.
Ndio hiyo hapo. Toa.
Haya, toa hiyo.
Toa nikaa ya Adam na Hawa. Wewe unafikiri Adamu aliumbwa na Hawa kwa sababu ya kuja kufanya mambo ya harusi? Hiyo utasoma mpaka kesho kutwa.
Sasa unajua hapa ni kama uko klasini. Hii sasa tunakupa homework.
Library. Nenda tafuta.
Ukienda nyumbani uende usome, ama ushapata?
Swali la pili hilo ameliweka pending.
Hii sasa tuweke pending mpaka kesho.
Swali la pili.
La pili hii tuokoe, kuna watu wanataka kuongea pia. Haya, uliza la pili la mwisho.
tuache pending basi. Kesho nitakuja baada.
Ewa.
Haya, la pili, mwasema Waislamu Yesu ni Muislamu.
Uliza. Kama kawa. Si twasema ndivyo alivyo yani.
Nyinyi ni wafuasi wa Yesu.
Kabisa 100 kwa 100.
Wakati Yesu alipokuja ulimwenguni, ikafika ni wakati ambapo anahubiri Injili, si ndio?
Aha. Ewa.
Kitu cha kwanza kabla hajahubiri Injili ni nini kilitendeka?
Labda uniambie wewe sasa, manake alivyozali.
Alibatizwa. Mnabatizwa?
We Yesu alifanywa nini?
Alibatizwa kwenye maji mengi.
Nani?
Mlibatizwa
Hebu subiri ngoja. Nini maana ya kubatizwa?
na kuondolewa dhambi.
Yesu alikuwa na dhambi gani?
Alikuja, angalia, Yesu hakuwa na dhambi.
Mwangalieni huyu. Basi anabatiziwa nini?
Yesu
We si mgonjwa adungwa sindano ya kazi gani? Haya, malinesman wamekuwa wengi.
kando.
Simama bwana we, unaona anainua mkono hivi kama linesman, mpira uko offside, subiri. Alikuwa na dhambi gani?
Yesu hakuwa na dhambi.
Basi kwa hivyo kama hakuwa na dhambi hakufanywa nini?
Alikuja, unasikia, Yesu alikuja
Kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, sio kubatizwa.
Alipobatizwa alikuwa anaonyesha mfano kwamba wafuasi wake wafuate jinsi yeye anavyo.
Na baba we, nakwambia hivi, subiri ngoja kidogo.
Wala kubatizwa.
Kama Yesu alikuja kuonyesha mfano, wewe si unaamini alisulubiwa?
Ndio
Utasulubiwa lini wewe? Na kusubiri utuambie tuone misalaba imejaa huku kama minazi.
Yesu alitufia kwa sababu ya dhambi zetu.
Nani kakwambia alikufa kwa ajili ya dhambi zako?
Biblia maandiko
Mwalimu 8:21 Yohana, peana maiki isomwe.
hapana, ndio hiyo hapa.
Adhana andiko la mwisho. Wewe ati Yesu alifia dhambi zako, na we uvute bangi we Yesu aende aire.
Anasema alionyesha mfano.
Kesho mko.
Upige keroro.
Kesho tuko.
Tupo.
Tufanye debate wa
Tulikuwa tumalize leo, tunaamua
Mchungaji anasema kidogo basi, subiri niwasilishe ombi lako. Anasema hivi leo, anasema wanaenda kutangaziana makanisa yote hapa Mazera.
Waje hapa waokoke tu, waje wasilimu.
Ngoja kwanza, ili kesho wanataka debate, mapasta aje nao hapa na Wakristo wote wajae hapa, alafu sasa tukaangane vizuri.
Ani mtaleta mapasi.
Waislamu nasemaje? Takbir! Imepita bila kupingwa.
Nini na mimi wacha propaganda hapa.
Baba we,
Hivyo ni nani kwanza kesho?
Aliongea hivyo nani?
mnapenda mike, angalia Waislamu wanapenda mike hawa.
Sasa hivi tufanye mada ya kueleweka.
Ewa.
Toeni mada muhimu kesho, kama ni moja mbili, tusijadili kesho hapa.
Mada mbili natoa. Yesu si Mungu wala hakufa msalabani. Ndio hizo.
Mimi nitatoa ya nani kampa utume Muhammad.
Ndio hiyo nataka.
Nayo.
Sawa.
Yenu huko, yetu hiyo. Sawa?
Ewa, sawa kabisa.
Sawa.
Haya.
Safi, mnaanza.
Saa 9 kamili tuko hapa.
Tuonane hapa kesho.
Sawa sawa.
Nakuja na badala mapasa nilosema.
We nenda jichoche.
Halo. Badala mapasa nakuja na Rec Company. Mwambie Adamu aje nao na yeye.
Sawa sawa.
Okay, mi bwana kuna neno kwa nasema ni 7. Nataka tusome Mathayo takatifu 7. Inasema, ikamwambia jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka kumwacha? Akamwambia Musa, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Umesikia?
Okay.
Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu.
Ya ugumu wa mioyo. Wanawake walikuwa na mioyo migumu.
Tuangalie hapo.
Kweni si wanawake ndio wana mioyo migumu wanapewa talaka? Ulisikia mwanamume akapewa talaka? Wewe wa wapi? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kesho uje mapema kakangu. Na CD za Freemason jamani ziko eh? CD za Freemason jana zilikuwa zimekwisha, leo ziko kwa wale wanaohitaji. Kwa hivyo kesho kuanzia saa 9 na itakuwa siku yetu ya mwisho kesho inshallah. Wale ambao hawajanunua.